Mtu akiniambia pumbavu kabisa, sawa.
Be his own. When somebody tells me stupid, I say, all right.
Msherati kabisa wewe, sawa.
You're a fornicator, all right.
Hufai kabisa, una watoto wa buluu na wakaki, sawa.
Your own feet, you don't fit, you have children everywhere, all right.
Unajifanya mtumishi wa Mungu, sawa.
You pretend to be a servant of God, all right.
Huna akili, tapeli wewe, sawa.
You're a con artist, all right.
Lakini hutakaa niongee ulichoongea.
But I'll never speak what you've spoken.
Sitakaa niseme.
I will never say, listen carefully.
Nisikilize vizuri. Wewe si umesema mimi ni tapeli?
You've said I'm a con artist.
Sitakaa niseme wameniambia eti mimi ni tapeli.
I'll never say that they've said I'm a con artist.
Kwa sababu nikisema nitakuwa mimi ndio nimesema.
Because when I say, it will be me saying.
Sijui kama umenielewa hapo.
I don't know whether you understand.
Umenielewa hapo?
You understand?
Wewe ukasema kwanza wewe ni tapeli sijui nini nini, sawa.
You have said, you are a con artist. All right.
Lakini mimi sitakaa niseme
But I'll never say
eti wamesema eti mimi ni tapeli.
that they have said that I am a con artist.
Sasa ninaposema vile, anayesikia hakusikia wakati ule anasema.
When I say that, the one who hears, he never heard when he was speaking.
Wamemsikia nani?
Whom have they heard?
Wamenisikia mimi. Sasa nani kasema?
They've heard me speaking. So who has said?
Ni mimi.
It's I.
Sasa mimi siwezi kujisema mabaya.
I can never speak evil of myself.
Mwambie jirani yako pumbavu, acha ujinga.
Tell your neighbor, stupid, stop being silly.
Usiseme kitu ambacho mtu amesema kinyume chako na wewe unakibeba unakisema, unakuwa wewe ndio umesema.
Don't speak something that someone has spoken against you. It becomes you saying it. Don't speak about it.
Ndio maana Yesu alifika mahali
That's why Jesus got to a point.
wakimuuliza wewe unasemaje, akasema kama ulivyosema wewe umenena.
When they ask him, what do you say? He said, as you say, you have said so.
Eti wewe mfalme wa Wayahudi, anasema wewe,
Are you the king of Jews? He said, you have said so.
yani hicho ulichosema kiwe hivi hivyo ulivyosema.
What you say, let it be as you say.
Sio kama umenielewa.
I don't know whether you understand.
Ondoka kwenye nafasi ya uovu.
Get away from the position of evil.
Hebu muangalie mwenzio usoni kwanza.
Look at your neighbor on the face.
Umeelewa mpaka hapo alichosema baba?
Ask your neighbor, do you understand what our dad has said to that point?
Kwa hiyo mnajilaani ninyi wenyewe.
So you hurt yourself.
Hampokei ya Mungu kwa sababu ninyi wenyewe mmelaanika kwa midomo yenu wenyewe.
You don't receive from God because you curse out of your own words
Eti wamesema akina nani?
that they have said. Who?
Wifi zako wamesema kinyume chako, na wewe unatoka unaanza, unajua mawifi zangu wamesema mimi hawanipendi.
Your in-laws have spoken against you. And you come out and say, you know, they've said they don't love you.
Ni sawa, hutapendeka kwa sababu umesema upendwi.
All right. You'll not be loved because you've said you're not loved.
Unaonaje wenyewe wakisema, wewe sema mimi kule ukweni wananipenda. If you want to redeem yourself,
Ukitaka kujikomboa mwenyewe, beba msalaba wako.
carry your cross. What does it mean?
Maana yake ni nini?
Take your responsibility.
Chukua majukumu yako.
Anasema kama unataka uwe mtu ambaye unaweza kufunga na kufungua,
If you want to be a person that binds and looses,
lazima uwe mfuasi.
you have to be a follower.
Na mfuasi lazima awe na msalaba wake,
And a follower must bear their own cross
aufikishe mahali pa Calvary.
to take it to the place of Calvary.
Anamaanisha nini?
What does he mean?
Anamaanisha Warumi 12, itoweni miili yenu
He means Romans 12. Offer your flesh
iwe dhabihu.
to be a living sacrifice.
Kwa hiyo ili uweze kuwa na nguvu ya kufunga na kufungua,
For you to have the power to bind and loose,
lazima uwe umefikia hatua ya kuutoa mwili wako kwa ajili ya Kristo.
you have to get to the level of offering your flesh to Christ.
Yaani mwili usikuchukulie nafasi,
The flesh should not take your position,
kwa sababu mwili una desturi ya kukutoa kunako furaha ya wokovu.
because the flesh has the custom of taking you away from the joy of salvation.
Unaweza ukatoka hapa umesikiliza neno vizuri kabisa, lakini ukitoka tu hapa kwenye geti, kuwaza juu ya kile ulichojifunza kinaishia hapo.
You can come out from this place. You've heard the word so well. But outside of the gate, to think about what you've learned ends here.
Kinaishia hapo.
It ends there.
Wiki nzima hujaweza kutafakari kile ulikisikia.
The whole week. You've not been able to meditate what you've heard.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu mwili umechukua nafasi.
Because the flesh has taken charge.
Ndio maana hata nikiwauliza leo nilifundisha nini Jumapili, kuna wachache watakuwa nakumbuka, wengi watakuwa na kutolea macho namna hii.
That's why even if I ask you today, what did I teach last Sunday? Only a few shall remember. Many will stare at you like this, unless they go back to the exercise book.
Labda arudie daftari. Ni ukuulize wewe, mwanafunzi yupi atafaulu mitihani
Let me ask you, what kind of student will pass in the exams if they do not read?
kama hasomi? Haiwezekani.
It's impossible.
Kwa tuna watu wanakuja kanisani ni mafailure
So we have people, they come to church as failures
na wanaondoka ni failure.
and they depart as failures.
Lakini hiyo haitakupata wewe.
But that will not be unto you.
Haitakupata wewe kwa sababu wewe ni mshindi.
It will not be unto you. Because
Muulize jirani yako, wewe umekimbizwa na kuteswa kwa miaka mingapi?
ask your neighbor, how many times have you run and been tormented for how long?
Ayubu miaka 3
Job, it's 3 years.
halali,
He didn't sleep.
hana furaha, analala kwenye majivu, anajikuna kwa jiwe, mapele mwili mzima, ngozi imeisha,
He has no joy. He sleeps in ashes. Just scratching, scratching with stones all over the flesh.
lakini
But then
alitoka.
he got out.
Daudi alimkimbia mfalme kwa miaka 15,
David was a fugitive for 15 years.
anatupiwa mkuki.
An arrow was cast on him.
Roho wa Bwana anamwambia inama, anainama, mkuki unapita juu.
The Spirit of the Lord told him to evade.
Anatupia tena, anaambia lala kushoto, analala, mkuki unapita.
Another spear was thrown at him and was told to evade it. And the arrow passed, not by his might,
Sio kwa nguvu zake, bali ni kwa uwema wake.
but by his goodness.
Na wewe utapita.
And you will
Nasema na wewe utapita.
pass through.
Na wewe utapita.
You will pass through.
Na wewe utapita.
You will pass through.
Nasema na wewe utapita.
I say you will pass through. You listen.
Sahau yaliyoko, sahau yaliyopita, angalia yule anayeweza mambo yote.
Forget the present. Forget the past. Look to him that is able to do all.
Yule anayeweza mambo.
Him that was overcame.
Huyo atabadilisha yaliyopo, atabadilisha hata hayo yanayotaka kuja.
That one. He will change the present. And he will change what is to come.
Inua mikono yako, sema Baba, asante.
Lift up your hand. Say, Father, I thank you.
Hebu nena kwa lugha mpya, mwambie tu asante.
Can you speak in tongues? Just tell him thank you in tongues.
Nafsi yangu imefichwa mwambani.
My soul is hid in the rock.
Nafsi yangu imefichwa mwambani.
My soul is hid in the rock.
Haleluya. Anitafutaye hata nipata.
Those that seek me shall not find me.
Asante, nafsi yangu imefichwa mwambani.
My soul is hidden in the rocks.
Nafsi yangu imefichwa mwambani.
My soul is hidden in the rock.
Hata nipata.
They will not find me.
Adui yangu hata nipata.
My adversary will not find me.
Hata angefanyaje?
No matter how he pursues, he will never find me.
Hata nipata, hata nipata. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Mangapi umeshapita?
How many things you've already passed?
Mangapi yalishaenda?
How many things have passed already?
Yako mengi.
There are so many.
Yako mengi.
There are so many.
Mengine unayajua, mengine huyajui.
Others you know, others you don't.
Kuna ushindi kwa Yesu.
There is victory in Jesus.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe.
Celebrate Lord with a clap offering.
Oh, hallelujah.